Bado hajaingia uwanjani huyo.
Hii Simba hii. Mimi ndio maana niko mwandazimu kama Simba bwana. Nilikuwa na imani tutarudi tu katika ubora wetu. Ndio maana mimi kila siku nafuata tu.
Lakini pengine ni kama watu walikata tamaa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Esperance de Tunis.
Si ndio Simba ubaya ubwela. Umesikia eh? Sisi hatufuati kiongozi, sisi tunafuata Simba. Ndio maana hata jana Ahmed kasema fuata Simba usifuate kiongozi. Hii ndio Simba, umeona hii logo? Hii ndio tunaifuata sisi. Kwa hali yoyote tutapambana nayo. Leo kila mwana Simba kafurahi, uongo? Asiyefurahi basi huyo Simba masilahi.
Shabani, eneo la goalkeeping ni kama mmefaulu kwa aina ya saves aliyofanya kipa wenu leo.
Golikipa wetu amefanya save mzuri na
Kwa kile ambacho wana Simba amekitazama.
Yaani timu mimi kitendo cha wale viongozi kumleta Chama tu sina baya nao. Yaani kitendo cha kumleta Mwamba Lusaka sina sababu nao. Na nasema vipi Simba hii hapo unavyoona katika mpira wa Tanzania au mpira duniani maajabu yanatokea mwaka huu. Timu ambayo haina hata point inaenda robo finali. Hapo timu yenye point 4 haiendi.
Kwa hiki ambacho umekiona, unafikiri furaha inaweza kurejea kwa wanamsimbazi baada ya kuikosa kwenye michezo kadhaa iliyopita?
Sio kama imerejea, isharejea. Yaani kitendo cha kuwepo Chama, Mwamba Lusaka chapa. Maana na yule mtu tulikuwa tunamkosa, tulimisi sana Chama, Mwamba Lusaka. Kitendo cha kurudi pale robo finali tumeenda. Tumeenda robo finali.
Kwa kasi ambayo leo umeionyesha kuelekea ubingwa wa ligi kuu, kwa namna gani unaona uko kwenye mikono salama?
Yaani ubingwa misa sisi nao. Ina maana ubingwa sasa hivi ni viongozi, wanachama wa Simba Sports, mashabiki, tuwe letu moja, tiko letu moja, ubingwa tunachukua, hakuna shaka yoyote. Kinachotakiwa tu tusifanyane lomba mbaya. Kila mtu ashiriki, kila mtu afanye analotakiwa kufanya. Ubingwa ni mwepesi tu, ubingwa tunachukua. Timu iko vizuri.
Wanakuita nani?
Naitwa Salimu Ubangao.
Kila mtu ashinde timu yake bora katika macho yake, katika mboni yake. Tumefarijika wana Simba. Pira hili muda mrefu sana lilipotea.
Hesabu yako leo pasi ziko kama ngapi?
Pasi leo zilikuwa nyingi sana, zilikuwa pasi milioni 995,000.
Halo.
Ya, pasi milioni 995,000. Wana Simba tumeenjoy, wana Simba tumefurahi. Hii ndio Simba tunaitaka sisi. Na nilisema ile mechi iliyopita na Mtibwa, kuna baadhi ya wachezaji wanacheza chini ya kiwango, kama vipi waende kwa mama zao, na kweli wamekwenda kwa mama zao. Dirisha dogo limeleta watu mafundi. Chama baba, Chama baba, Chama baba. Na nilisema watu wakafanya masiara, huyu Chama ukiwa na UTI sugu, malaria sugu, ukichukua maji kwenye glasi ukisema Chama mara tatu kinywa, malaria sugu, UTI hakuna. Huyo ndo Chama.
Mwamba Lusaka.
Chama huyo baba.
Kwenye idadi ya pasi ulizozitaja zimechangiwa na wachezaji ambao dirisha hili dogo mmewasajili.
Wote usajili wa dirisha dogo hili hatukuleta wakina Jobe, tumeleta wafanyakazi, sio wafanyakazi wote, tumeleta wafanyakazi wenye kutaka ule mpira ambao sisi tunautaka wana Simba. Sisi wana Simba mpira tunaujua. Ukituchezea cheating tunajua kwamba hapo umecheza chini ya kiwango, na ndio maana usajili uliofanyika usajili mkubwa sana, mkubwa mno. Wana Simba tunaondoka majumbani kwetu tunafurahi. Hebu fikiria kutoka hapa Beja Isamuyo mpaka kwetu Mburahati, mimi nakwenda kwa miguu fulani nilokuwa nayo, sipandi usafiri wa aina yoyote, japo nimekuja nayo.
Baba.
Burudani hii muda mrefu sana ilikuwa imepotea, imerudi. Simba yetu imerudi. Wana Simba tuna enjoy. Kilichobakia sisi wengine mashabiki na wanachama ni dua, tuna sala kwa wachezaji wetu wazidi kuziona nyavu, isiwe kama ile penalti ya Kibu Dennis, Kibu Denga.
Libasse Gueye mechi ya kwanza ligi kuu anafunga goli ambalo hakuna mwana Simba ambaye hajalifurahia. Unazungumziaje?
Na ndio kawa man of the match, na bado na maana ndio maana narudia tena kusema usajili wa dirisha dogo safari hii, usajili makini kwa watu makini, na ndio Simba hii tunaitaka sisi bro. Mpira huu sisi muda mrefu sana ulishapotea. Hiyo hii timu iliyocheza leo ingecheza na Mtibwa ingekuwaje? Hutaki kuumiza kichwa tu. Na anasemaje wale ambao walikuwa hawajatufunga tena hawatufungi tena. Hawatufungi tena, password zao tayari.
Sawa.
Tunawajua walipokuwa wanatukamatia.
Kwa hiyo pasi ni wazi sasa kuelekea mechi ya kimataifa Jumapili. Kikosi kimerudi katika kile kikosi ambacho mlikuwa mnakitarajia.
Kwanza napongeza mashabiki wenzangu wa Simba Sports pamoja na wanachama kwa kujitokeza leo kwa wingi, japo mechi ilikuwa saa 10. Nachoambia wana Simba tujitokeze kwa wingi, twende Esperance de Tunisia tukamwonyeshe kwamba Simba ni timu ya aina gani. Kwa quality ya hii wachezaji tuliokuwa nao, Mimi na imani kabisa zile mechi mbili zile tulizofungwa hawa wasingefungwa. Na ndio maana hata ukiangalia hii mechi tuliocheza na Ujuzi, umeona ile quality ya wachezaji wenyewe wa Tunisi hawaamini macho yao, matokeo yake wakaanza kung'oa viti wao kwa wao, hawaamini kilichotokea. Walivyokuja ndio sisi tulivyowapokea. Hii ndio Simba blaza. Yaani ile Simba yangu ndio hii naijua mimi ya kwamba Simba sukuku, Simba nyatiwi. Leo ujue na confidence ya kuongea ile neno ambalo naloliamini mimi mwenyewe ndani ya kichwa changu. Yeah.
Katika eneo la goalkeeping, baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa na hofu kwamba tumemkosa Musa Pinpin Camara, lakini kwa saves alizozifanya kipa wenu leo ni wazi kwamba mmefanikiwa katika eneo hilo pia.
Na ndio maana narudia kusema dirisha hili dogo usajili wetu ulikuwa uko clear. Kwa hiyo siwalaumu wana Simba wenzangu walikuwa labda wana hofu. Mara nyingi ilikuwa dirisha dogo sisi tunaingiaga chaka, lakini safari hii dirisha dogo mwenyewe umeliona bro. Kila mchezaji ana quality ile ambayo tunahitaji sisi wana Simba. Kipindi kidogo tu kocha hana hata mwezi, lakini unaweza kusema kama ana miaka mitatu ndani ya Simba. Hata wachezaji tuliokuwa nao, Chama baba, Chama baba, Chama baba, Chama baba.
Basi kwa aina ya kikosi unavyokisifia hivi ni wazi kwamba wana Simba sasa waanze kupiga hesabu ya pointi 9 wanaenda kuzipata za kimataifa.
Ndio target yetu, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili sana, lakini target ya wana Simba ni kupata alama zote 9 kwa quality ya wachezaji wetu na technical bench kwa ujumla, kwa mwalimu tuliokuwa naye, alama 9 mimi naiona pasi na shaka. Kwa nini naiona? Sasa sisi wenyewe mashabiki wa Simba Sports pamoja na wanachama, dua na sala zetu, umoja wetu na mshikamano, na imani kabisa tutafanikiwa. Na imani kabisa tutafanikiwa. Unajua unanichelewesha, nataka yule jamaa aliyomtoa Chama Simba nimpeleke mahakamani kesho tu asubuhi na mapema.
Basi kabla hatujamalizia, kuna mchezaji wa Jerut tumemwona pale juu jukwani. Mchezaji wa Jerut bado hajacheza hapo. Kwa Simba hii bado mchezaji wa Jerut yuko tumemwona juu pale juu hajacheza.
Sio mchezaji wa Jeruti, mchezaji wa Simba Sports. Yule Jeruti wa Diadol.
Alisajiliwa?
Jeruti wa Diadol. Jeruti sio eh? Diadol. Jeruti sio? Sasa angalia hiyo Diadol ya Jeruti kutuletea Jeruti mimi na dundo vile vile Diadol, umeona? Diadol. Sisi hao. Sisi hao.
Chama baba.
Chama baba. Chama.
Basi milioni zimerudi sasa.
Yaani sasa hivi ukienda hoteli yote au ukipanda daladala yote, wewe sema Chama mara tatu tu, konda achukui nauli yako, wala kwenye hoteli udaiwi chakula uliokula, iwe kuku iwe samaki. Chama baba.
Kwa kumalizia, zungumza na mashabiki sasa kuelekea mechi ya Jumapili.
Dua zetu na sala zetu, tujitokeze kwa wingi, tukate tiketi mzunguko. Kwa vile nilikuwa Dodoma, nilikuwa Dodoma kwenye mambo yetu, si unajua kama 3000 ni bei rafiki.
Shilingi 3000.
Napongeza sana viongozi wangu, 3000 najua hakuna mwana Simba atakayebakia nyumbani. Nachoomba wana Simba chonde chonde, tukate tiketi kwa wingi. Lupaso ndio wetu sisi. Lupaso wetu sisi kwenye ligi hapa ndio kwetu sisi. Nasikia mjomba kule kwenu pashablokiwa, hapa msije, mtajua wenyewe. Na kule Chamazi mlisema oh, viti vidogo dogo. Haya, si mtaenda wapi? Hapa tutaki mje.
Hatutaki uchawi huko.
Uwanja unalindwa, uje. Uwanja unalindwa, unaona? Urekebishaji wa tabia wako hapa wote hapa. Hapa uwanja unalindwa. Msije hapa.
Tuache kabisa.
Hapa msije. Bakini kule kule. Bro, mimi kwa kifupi leo nina furaha sana.
E bwana, hapa ni katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, mchezo ambao ulichezwa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na klabu ya Mashujaa, ambapo Simba siku hii ya leo ameweza kuibuka na ushindi, lakini pia imeweza pia kuibua hamasa kwa upande wa mashabiki kuelekea katika mchezo wao wa kimataifa dhidi wa Esperance de Tunisia, na tumeweza kusikia baadhi ya mashabiki maoni yao ambayo wameweza kuyatoa mawili matatu kwa kile ambacho wameweza kukiona siku hii ya leo. Tutaenda kuona zaidi katika mchezo huo ambao utafuata, kama je, furaha hii ile ambayo iko leo ambayo imeonekana siku hii ya leo kwa washabiki wa Simba itaendelea ama itaenda kukauka siku ya marudiano ya mchezo huo kati yao na dhidi ya Esperance de Tunisia. Hii ni 24/7 Media na mimi ni Mia Host.